Na maafisa wa usalama katika kaunti ya Lamu wanachunguza shambulizi linaloshukiwa kuwa la kigaidi katika eneo la Taa, eneo bunge la Lamu Magharibi, jana usiku, ambalo lilisababisha vifo vya polisi wawili wa akiba huku mmoja wao akijeruhiwa. Nyumba mbili na mali ya thamani ambayo haijulikani iliharibiwa wakati wa shambulizi hilo linaloaminika kutekelezwa na washukiwa wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Wakazi wanadai kuwa walisikia milio ya risasi usiku wa manane, ishara kuwa polisi wa akiba huenda walikabiliana vikali na wavamizi hao kabla ya kuzidiwa nguvu.
Asubuhi ndio tukaja tukapata tayari ni askari wetu wa NPR wamepigwa na wakauliwa wawili na mmoja akajeruhiwa miguu. Na katika hiyo hali imeweka wananchi na tension, hata wengine saa hii wameanza kubeba mizigo wakienda, wengine hata wanashindwa sasa hapa watalala kihivi, manake kama usalama wao wamepigwa sasa, wameshindwa sasa, watakaa hapa kivipi?
Hili ni jambo ambalo tukilichunguza kiundani huenda kawa linahusiana na mzozo wa ardhi, lakini sitaki niliweke hilo kwamba ni jambo la kipaumbele, lakini nataka niseme kwamba endapo hilo lipo, basi imewapasa viongozi wote wasimame wima, wasimame na msimamo mmoja kwamba hadui asitugawanye, hadui asitutatize tena.